Marko sura ya kwanza mstari wa 21, soma mpaka mstari wa 28.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Ndiyo.
Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha.
Ndiyo.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye umri, wala mwenye amri, wala si kama waandishi.
Ndiyo. Mwenye amri. Ndiyo.
Na mara palikuwa ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya. Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu, nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirudi katika mstari wa 22, note that verse, inasema mstari wa 22, wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri. Alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Yesu alisoma kitabu kile kile ambacho Mafarisayo walikuwa wanasoma, na alisimama mahala pale pale ambapo Mafarisayo walikuwa wanasimama. Lakini hapa wanamshangaa leo huyu anafundisha kwa amri, ana command, sio injili ya ushawishi. Anaelewa ni nini watu wanatakiwa kufanya. Wakashangaa kwa sababu hawajawahi kuona jambo kama hilo. Ukienda katika mstari wa 23 na wa 24, anasema mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu akapaza sauti. Anasema akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Yesu hakutaja pepo wakati anafundisha. Alikuwa ndani kunena neno la Mungu pase. Lakini kwa sababu ya mamlaka aliyonayo, pepo walijishtukia wenyewe. Ukifika katika kiwango cha Yesu Kristo, mahala ukikanyaga, pepo watajishtukia wenyewe, watapiga kelele wenyewe, wachawi watajishtukia wenyewe. Wao mapepo yameanza kunena menyewe wakati yeye akihubiri, akifundisha. Wengine wanashangaa na mapepo menyewe yakagundua aliyeingia hapa si mtu wa kawaida. Lakini Mafarisayo walikuwa wakifundisha, pepo amekaa, ametulia. Kwa sababu kusoma neno la Mungu hakumshtui pepo wala shetani, maana shetani analijua neno la Mungu kuliko unavyodhani. Maana hata alipoenda kumjaribu Yesu, alimjaribu kwa neno la Mungu. Hakumjaribu kwa maneno yake, akasema maana imeandikwa. Ukijitupa malaika watafanya nini? Watakubeba usijikwae mguu.
Alichukua neno kwenye Biblia. Kwa hiyo ukidhani kwamba unaweza ukasema neno na pepo wakashtuka, wao wanalijua neno. Ina maana unahitaji kitu cha ziada ili kusudi nguvu ambayo iko kinyume na wewe uweze kufanya nini? Kushindana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanielewa? Utanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinoti hapa kwenye mstari wa 27 mpaka wa 28, Biblia inasema mstari wa 27 na 28, wakashangaa wote hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uwezo. Kwa nini? Angalia hilo neno, kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Ina maana pepo wanatii nini? Uweza. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Ina maana akawa famous. Nataka nirudi, ni kitu gani ambacho Yesu kilimfanya kuwa special, kilimtofautisha na Mafarisayo? Kwa sababu kama hatutajifunza taratibu hizi, hizi taratibu si za mhubiri peke yake, ni za mfanya biashara, mama uliolewa nyumbani hata kama huna kazi, wafanya kazi, wewe unayetafuta mtaji, unayeumwa. Upako ni ule ule, lakini unafanya kazi tofauti sawasawa na mtu kile ambacho anacho ndani yake. Umeelewa? Lakini upako sio kwa sababu ya wahubiri tu. Upako ni kwa watu wote. Maana upako ni kwa sababu ya kukuwezesha uweze kutumia ujuzi ulionao. Kuna mtu ananielewa? Lakini upako ni kwa sababu ya kile ulichojifunza. Upako ndio unakuja unaweka nguvu, unakuwa unaweza kutumia knowledge. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi baada ya kuwafundisha miaka mingapi? Mitatu. Akawaambia, enendeni mkasubiri, maana tayari ufahamu mna nini? Mnao. Neno mnalo. Lakini enendeni mkasubiri, nanyi mtapokea nguvu au uweza atakapowajilieni nani? Roho Mtakatifu. Ndicho nachotaka kuzungumzia leo. Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye Biblia, Yesu tulimsikia akiwa na miaka 12, mwisho hatukumsikia tena. Alipopotea wazazi wake wakamtafuta, alikuwa na miaka mingapi? Lakini walipomkosa walimkuta yuko hekaluni akiuliza maswali, anajifunza. Na wale Mafarisayo walishangaa, makuhani waliokuwemo wakashangaa, huyu mtoto wa namna gani? Alikuwa anataka kujua. Ina maana katika miaka yote ile Yesu alikuwa anasoma, anajifunza neno. Marko sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8.
Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake.
Ehe. Ehe. Ndio.
Mimi nawabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yohana anazungumzia, nilikupeleka kwanza kwa mambo ambayo Yesu amefanya. Ninakurudisha sasa, kwa nini alifanya mambo haya? Maana najua kila mtu anatamani kuwa mtu mkubwa. Kila mtu anataka kufanya mambo aache legacy. Lakini are you ready to pay the price? Uko tayari kulipa gharama? Kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukakipata bure, kuna gharama ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yohana aliweza kumuona Yesu kwa ukuu wake kwa sababu Yohana alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake.
Na ndio maana alikuwa na uwezo wa kumbatiza mtu mkubwa. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kumbatiza Yesu Kristo, kwa sababu asingeweza kumbatiza Yesu Kristo pasipokuwa na Roho Mtakatifu, pasipokuwa na Roho wa Mungu. Na ndio maana akasema yupo anayekuja ambaye ni mkubwa kuliko mimi. Mimi siwezi hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ina maana pointi kubwa inayoongelewa hapa kwa mambo makubwa ni Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Kwa nini Yesu alihitaji Roho Mtakatifu? Kwa sababu mwili wa Yesu ulikuwa ni mwili kama wa kwetu. Ulikuwa kwenye same problem. Na Mungu alitaka aje ili kusudi. Kwa sababu tuliingia kwa mauti kwa sababu ya mtu mmoja. Alihitajika mtu mmoja pia kutuokoa. Hayo ndo mahesabu ya Mungu. Kama kwa Adam tulikufa tukawa maskini, tulihitaji mtu mmoja auvae udhaifu wa mwili ule. Na kwa sababu mwili huu nature yake ni dhambi, hata wewe unajua kuna mambo usiyotaka kuyatenda unayafanya na hauyapendi. Paulo akasema, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi? Ole wangu. Maana nalotaka kulitenda silitendi, na nisilotaka kulitenda ndilo nalolitenda. Kwa sababu ya nature. Nature kwa mwanadamu, dhambi ni nature, iko kwenye mwili huu, iko. Na ndio maana Mungu akaachilia Roho Mtakatifu kwa Yesu Kristo aweze kuubeba udhaifu. Udhaifu unabebwa ukiwa na Roho Mtakatifu peke yake. Huwezi kushinda dhambi kwa kujitahidi, haiwezekani. Hata utajitahidi wiki moja, utarudi kwenye dhambi ile ile. Utajitahidi mwezi mmoja, utarudi kwenye anguko lile lile. Maana kinachokufanya wewe uweze kushinda dhambi ni ile nguvu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana nikasema lazima ujitambue wewe ni roho. Baada ya anguko katika bustani ya Edeni tulikufa, tusingeweza kuwasiliana na Mungu. Ndio maana Mungu akaamua kuitoa sheria rohoni, akaiweka kwenye maandishi ili kusudi tuisome kwenye mwili. Kama Mkristo bado hajaelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu, huyo ni mtu wa dini. Ni mtu wa nini? Watu wengi wanaojiita wameokoka ni watu wa dini. Ukiona watu wameweka mkazo kwenye mambo ya vitu vinavyoonekana, hao ni watu wa dini. Mtu aliyeokoka anahitaji Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hahitaji vitu. Roho Mtakatifu anahitaji utii wa neno la Mungu. The only way Roho Mtakatifu anaweza akaja ndani yako ni kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo ambaye ni neno la Mungu, ambaye ndo torati, ndo sheria ya ulimwengu. Maana ulimwengu wote uliumbwa kwa nini? Kwa neno. Na unatunzwa kwa nini? Kwa neno. Wokovu wetu tumepata kwa nini? Kwa neno. Ina maana ukimwamini Yesu Kristo umeamini neno la nani? Au ina maana torati imerejeshwa kwenye moyo wako. Ndio maana akasema hivi, atakapoajilieni Roho Mtakatifu hamtahitaji mwalimu, kwa sababu Roho yule yule atawafundisha yote, atawaelekeza yote, maana torati imerejeshwa ndani ya nini? Ya moyo. Ndio maana Yesu alipokufa pazia la hekalu lilipasuka katikati. Ina maana tukaweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Oh, haleluya! Inaongea na mtu?
Kwa nini pazia lilipasuka? Kwa sababu mwili huu ndo ilikuwa ni pazia, ndo ni entry, lilikuwa bado halijahukumiwa. Baada ya Yesu kulipeleka msalabani na mwili ukahukumiwa, tulihukumiwa pamoja naye. Tulihukumiwa pamoja naye. Ndio maana pazia la hekalu lilipopasuka, maana yake tatizo la mwili limekuwa solved. Ina maana sisi hatuhitaji kuhani tena. Sisi ni wana wa makuhani. Ninaweza nikaenda mbele ya Yesu mwenyewe nikamwambia, kwa sababu pazia halipo, nikaingia kwa Baba nikamwambia, Baba, nina matatizo haya haya na haya na haya na haya. Haleluya! Pazia halipo. Mwili huu Yesu amesha solve. Tuna uhakika wa kuingia patakatifu pa patakatifu, tukaongea na Baba yetu ana kwa ana. Wewe unatakiwa ongee na Yawe wewe mwenyewe kupitia jina la Yesu. Maana ukimwamini Yesu, ina maana Mungu hakuoni wewe, anamuona Yesu. Ukienda kwake anampokea Yesu, hakupokei wewe. Ndio maana akasema mwaminini Yesu, kwa sababu alilipa penalty. Na ukimwamini Yesu, maana yake Roho wa Mungu atashuka. Hashuki kwako, anashuka kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Maana umemwamini Yesu Kristo, ina maana aliyoweza kushinda Yesu utayashinda wewe, aliyoweza kufanya Yesu utayafanya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa mstari wa mwisho, nisomee Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 21.
Basi nasema enendeni kwa Roho,
Basi nasema enendeni kwa nini?
kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho.
Sikiliza, mwili utamani ukishindana na nini?
Na Roho.
Nisikilize vizuri. Mwili unatamani ukishindana na roho. Matamanio ya roho na matamanio ya mwili ni vitu viwili tofauti.
Kwa maana hizi zimepingana,
Kwa maana hizi zimepingana,
hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
hata hamwezi kufanya mnayotaka. Subiri kwanza hapo. Ina maana kama hautajizuia sawa sawa na neno la Mungu, huwezi kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema vitu hivi vimepingana. Either you choose one. Ndio maana Biblia inasema kwamba sitaki mtu aliye vuguvugu, wala ni heri uwe moto au nini. Ni bora uchague moja. Unataka Roho Mtakatifu, unataka mwili. Ni heri ukachome moto vizuri basi ulifaidi, kuliko hivi vya kudokoa dokoa, dhambi ya udokozi. Umejificha ka dhambi, umedokoa kamoja, umerudi kwenye maombi. Ni bora ukale ujue unachomwa moto, uzame kabisa. Inaongea na mtu. Kwa nini udokoe dokoe? Jiachie, kwa sababu hakuna atakayekuhukumu, hakuna atakayekuzuia. Kama unataka kuzama kwenye dhambi, zama. Unataka kuzama kwa Yesu, zama kwa Yesu 100%. Haleluya! Hivi viwili vimepingana. Huwezi ukamdanganya Mungu. Mungu anaona mawazo yako. Huwezi ukamfeki Mungu hata siku moja. Anakujua tangia tumboni mwa mama yako, anakuelewa tangia hujazaliwa. Ulikuwepo kwake kabla ya misingi ya dunia. He knows you. Anakuelewa. Acha hizi pilika pilika za kudanganya watu, acha. Unajidanganya mwenyewe. Chagua moja, chagua moja katika jina la Yesu. Chagua moja. Oh, hallelujah. Oh, yeah. Oh my God, my God. Hivi viwili vimepingana.
Lakini mkiongozwa na Roho,
Lakini mkiongozwa
hampo chini ya sheria.
hamko chini ya nini?
Hamko chini ya nini?
Ya sheria.
Hamko chini, sikiliza, hamko chini ya sheria. Mkiongozwa na Roho, hamko chini ya torati. Hakuna usizini, ni automatic kwako. Uzinifu haumo, automatic. You don't think about it, automatic. Hata wazo halimo, yani wewe ni auto. Ukiwa na Roho Mtakatifu unachowaza ni maombi, unachowaza ni maendeleo ya familia yako, unachowaza kupeleka watoto wako shule, unachowaza ni ibada, unachowaza kuendelea. Oh yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Oshekeseye rebobonda. Maana mkiongozwa na, inasemaje?
Hampo chini ya sheria.
Hamko chini ya sheria. Maana Biblia imesema amelaaniwa aliyetundikwa juu ya nini? Ya mti. Ina maana Yesu alitundikwa kwa ajili ya torati. Mtu yoyote ambaye yuko chini ya sheria amelaaniwa. Unapoona una struggle katika jambo lolote, uko chini ya laana. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, Yesu hakustruggle kushinda majaribu. Alikuwa anasema imeandikwa, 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 imeandikwa. Maana yake alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, hakuwa chini ya torati. Maana yake hakuwa amelaaniwa. Yesu alienda msalabani kwa sababu alibeba laana yetu. Angekuwa amelaaniwa, asingeweza kubeba laana nyingine. Kwa sababu alikuwa mtakatifu, alitubebea penalty akapeleka kwenye msalaba. Hivi viwili vimefanya nini? Vimepingana.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri:
Nisikilize sasa. Ukitaka kujua hauna Roho Mtakatifu, ukitaka hapa tu utajua kwamba hauna, nikisoma hii mistari kwamba sina Roho Mtakatifu. Oh, hallelujah! Maana hivi viwili vimepingana. Matendo ya mwili ndio haya. Nisomee taratibu.
uasherati,
Ukiwa mwasherati hauna Roho Mtakatifu. Maana ngoja, maana hivi viwili vime.
uchafu,
Ukiwa mwasherati hauna Roho, maana viwili hivi vime. Twende kwenye kapointi kingine.
uchafu,
Uchafu. Tukisema uchafu, hata nyumba yako dada, unakuta manguo ya watoto yamemwagika tu pale sebuleni. Mtoto amekunywa pampers imewachwa kwenye meza. Umeamka nyumbani hata kitanda chako, wengine hamjatandika vitanda vyenu hapa, amekuja tu kanisani. Uongo kweli? Wameinuka tu. Wokovu na usafi vinaendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu na usafi vinaendana. Usafi wa rohoni, wa mwilini, vyote vinaendana. Nisomee kirungu kingine.
uadui,
Uadui. Mtu yoyote ambaye anamwekea mtu uadui hana Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa na uadui na mtu ukasema alafu rebo shaka saya rabo bonda rabo kasaya dina onda kasaya kaya rabo bonda rabo kasaya. Umembeba mtu moyoni wewe, hiyo sio Roho Mtakatifu. Hiyo sio Roho Mtakatifu. Hiyo sio Roho Mtakatifu. Hapo kuna roho nyingine, maana viwili hivi vimepingana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wana amani tele waishikao sheria ya Bwana, wala hawana kitu cha kuwakwaza. Mtu aliye na Roho Mtakatifu, mtukane unavyojua, museme unavyojua, mwisho wake atasema, e Baba, msamehe maana hajui atendalo. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huwezi Ukawa na adui alafu umejazwa na Roho Mtakatifu, maana viwili hivi vimepingana.
Ufisadi,
Ufisadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufisadi. Huwezi ukawa fisadi ukasema wewe una Roho Mtakatifu, maana viwili hivi vimefanya nini?
ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu. Biblia imesema wazi,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
sikiliza, usijifanyie sanamu yoyote ya kuchonga, maana hiyo ni ibada ya sanamu. Usijifanyie sanamu ya kufanya nini? Ehe, alafu
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
ehe, ehe, ndio,
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, mwenye wivu, na wabatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
ehe, ehe, ni Mungu mwenye nini? Ehe, kwa vizazi vingapi? Hata kizazi cha tatu cha wanichukua. Kwa sababu ibada ya sanamu ni kile kitu ambacho umeweka focus kwamba bila hiki Mungu hawezi kusikia. Neno la Mungu halina mpaka wala halina mbali. Likisemwa hapa linaweza likafika Marekani, linaweza likafika South Africa, linaweza likafika Mbagala, ili mradi umeliamini. Neno la Mungu linajitosheleza katika jina la Yesu. Ibada ya sanamu. Walokole wengi wanabeba hilizi. Wamebadilisha mfumo wa hilizi, wameuwekea utakatifu. Maana Biblia inasema kwamba shetani amejiingiza kanisani kama malaika wa nini? Wa nuru. Naongea na mtu. Ibada ya, nenda kwenye nyingine.
Uchawi,
Uchawi. Yaani wewe tafuta kategori kokote tu ambako umeangukia pale, jua huna Roho Mtakatifu. Biblia inasema maana kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Nikuhakikishie hakuna mchawi ameshawahi kuendelea na hakuna mchawi ataendelea mpaka mwisho wa dunia. Mungu hawezi kujipinga. Maana kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Na Mungu akasema usimwache mchawi ai.
ugomvi,
Ugomvi. Ukijua hivyo hakuna Roho Mtakatifu. Lakini leo nataka kuomba kwa ajili yako, kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma jingine.
wivu,
Wivu. Wivu mkali. Eh? Yaani wivu. Unakuta mtu ana wivu. Akiona mume wake tu amepewa na mkono hata na dada, ah! Kichwa kimecheza. Nimenyang'anywa, una nani? Ina maana huyu mwanaume hasalimii hata wadada. Maana hata Yesu alikaa na yule mwanamke Msamaria kwenye kisima cha maji wakapiga story. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina Mariamu walikaa mpaka kwenye miguu yake, wengine wakamfuta na nywele zao miguu wakampaka mafuta. Kusocialize sio mbaya, lakini kuna mipaka yake. Kama mtu alikukubalia, huo wivu unautoa wapi? Ina maana hakuna Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni wa kiasi. Kuna wivu wa kiasi ambao unatakiwa lazima uwepo kati ya mtu na mtu. Ukiwa huna wivu kabisa na wewe huna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Yaani huna wivu mpaka umeisha, ujue wewe unatakiwa kujazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uulizagi hata mke wako amechelewa, wewe ulikuwa wapi? Nataka kujua. Lazima kawivu kawepo, au sio bwana? Kawepo, akale ndo kanaleta mapenzi kidogo. Kawepo. Ukiona hivyo ujue hakuna Roho Mtakatifu, maana viwili hivi vimepingana.
Hasira,
Hasira. Biblia inasema hasira inakaa kwenye kifua cha mpumbavu. Kuna watu wengine ukiwagusa tu majibu yanayotoka hayo ni lazima aende akatubu. Kwa jibu hili wamejiandaa kugombana. Yaani akitembea anawaza tu kwamba aniguse aone. Umeelewa? Aniguse afanye nini? Yaani amekaa kikujibujibu tu. Na kama hajibiwi ataanzisha hata songo mbingo la mboga. Mmepikaje mboga? Aanze kutoa maneno ya hasira. Huwezi ukawa na hasira alafu ukawa na Roho Mtakatifu. Yesu alimpiga wakamtemea mate, alijibu? Nyamaza kimya. Hasira. Tunatakiwa kuwa na hasira, lakini jua lisifanye nini? Lisichwe mpaka kabla hatujaachilia. Unakuta mtu ana hasira wiki. Sasa usi umekuwa shetani mwenyewe. Mara palipo na hasira hapana Roho Mtakatifu. Kwa endelea kujitathmini. Kama kuna tatizo inatakiwa tuombe. Tuambie Mungu tusaidie, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kuwa hivyo, ila kuna roho nyuma yake, kuna mlango ulio wazi na ile roho ndio inaoperate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaomba kwa ajili hiyo. Tuendelee tena.
fitina,
Fitina. Yaani nakuonyesha tu leo vitu ambavyo vya kujua una roho wa Mungu au hauna. Hivi kwa haya yote hata moja hamna, halipo hapa. Kwa haya yote yaliyosomwa halipo hata moja. Maana linapokuwepo moja ndio linamuondoa Roho Mtakatifu. Mungu, Roho Mtakatifu anaweza kusema kwamba kwa sababu kuna moja wacha nivumilie. Hamna. Amesema hivi viwili vinapingana. Fitina. Kuna watu wana fitina. Yaani akiingia kwa huyu anamwekea sumu, akiingia kwa huyu anamwekea sumu, mpaka watu wanajikuta hawaelewani tu. Hawaelewani. Na ukiuliza kwa nini hamuelewani? Hawajui kwa sababu gani hawaelewani. Ukimwambia kwa nini unamchukia huyu mtu, akasema wala sijui kwa nini namchukia. Amekufanyia nini? Hamna. Amekudhulumu? Hamna. Je, mliwahi kugombania na mchumba sehemu mkiwa wadogo? Hamna. Kumbe kuna mtu ana fitina ambaye hana roho wa Mungu. Kazi yake ni kuhamisha ile sumu. Ndio maana uwe makini mtu akikuletea habari mbaya za mtu. Usimfanye adui wa mtu kuwa adui yako hata siku moja.
faraka,
Faraka. Jingine nasemaje?
husuda,
Husuda. Jingine ulevi.
ulevi,
Na watu bado wanakamata chupa. Sawa, sikuhukumu kama unakamata chupa. Kwa sababu gani? Tutakuombea hiyo chupa iondoke, ingie Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba msilewe kwa mvinyo bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Sasa nataka tukufungulie mlango, badala ya mvinyo basi ulewe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mahala ilipo mvinyo Roho Mtakatifu hayu. Endelea.
ulafi.
Ulafi. Ukiona ujizuii kula ujue Roho Mtakatifu hayupo. Simesema matendo ya mwili ni haya, ulafi. Unatakiwa kula kwa kiasi. Kula kwa nini? You have to control your appetite. You need a self-control for your appetite. Sio asubuhi umeshakunywa chai, alafu ikishafika umeshafika kule kazini umeagizia muhogo. Ukitoka pale kwenye muhogo sijui kashata. Umeshatoka kashata bagia. Ikipiga lunch tena unapiga ugali huo na nyama choma, tembele, dagaa, mbilimbi. Zote zimechanganywa. Mtu huyu ujue hapo roho wa Mungu hayupo.
Unakula peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ujue unakula peke yako. Unakula bila Roho wa Mungu. Si ni Biblia jamani, msiseme na wasema, ni Biblia imesema ulafi, maana viwili hivi vimepingana.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia.
Sikiliza, katika hayo nawaambia, sikiliza maelekezo sasa hapo. Nawaambia mapema,
Ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watu kama hawa hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ina maana unaweza ukakosa ufalme kwa kula sana. Unaomba lakini unakula sana. Si mimi nimesema, hebu soma tena. Soma.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Nani anasema hapo? Ni nani anasema? Yeah. Na Paulo alikuwa na Roho wa Mungu. Kinachokufanya usiurithi ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ina maana ufalme wa Mungu nao. Ufalme wa Mungu sio kwenda mbinguni. Ufalme wa Mungu ni kanuni. Ufalme wa Mungu ni nini? Ni kanuni. Mwana wa Mungu, nimekufundisha leo. Lengo langu na kufundisha ni jinsi gani unaweza ukawa na Roho Mtakatifu. Cha kwanza, umwamini Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wako. Cha pili, soma neno. Cha tatu, omba. Cha nne, matendo ya mwili yote ambayo yameonyeshwa pale yasiwe sehemu yako. Very simple.
You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God.
Kanisa lipo Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom. Wote mnakaribishwa.